Habari zenu, karibuni tena kwenye kipindi chako pendwa cha Pika na Saum. Na leo tunapika mkate wa kumimina. Tunapika mkate wa kumimina hapa na mchele wangu ambao nimeuloweka usiku mzima, nimeuosha vizuri, nimechuja maji. Hapa nina nazi yangu, tui zito na hapa tui jepesi. Naanza kusaga jamani. Mkate napenda mara kwanza nikiweka nisage tu hivyo hivyo, mara pili sasa kama ninasaga blender mbili, mara ya pili ndo nitie sukari, pamoja na vitu vingine vingine mtaona. Kwa hiyo ninaanza kwanza kutia mchele wangu pamoja na tui langu kawaida, namna ambavyo kama vile tunavyosaga vibibi ama tunavyosaga vitumbua, sema utofauti unakuwa unga wa mkate, uji wa mkate kidogo unakuwa mwepesi kidogo, hautaki kuwa mzito sana, utaona. Ngoja tu tuweke nazi, afu zeni nisage. Hivi jamani, ukishatia mchele wako unatia tui lako la nazi, zeni unasaga. Naona uji wetu upo tayari. Mkiona mnaona huu kidogo ni mwepesi, unatoka haraka kwenye kijiko. Kwa hiyo ni hivyo, uko tayari. Tunamimina, tunasaga wa mara pili. Sasa tukiusaga kidogo ndio tutatia sukari na vitu vingine vingine, hamira. Haya jamani, ukishafikia hivi tunatia hamira yetu. Kwanza sukari. Sukari unatia kiasi, sababu kuna wengine wanapenda sukari sana, wengine hawapendi. Kwa kulingana na jinsi ambavyo mwenyewe unavyopenda. Hamira mimi napenda kutia kijiko kimoja tu hichi, na vanila kidogo. Unausaga tena mpaka ulainike, afu unakuja kuchanganya na huu. Uko tayari sasa. Unaona ni mwepesi. Uji wa mkate wa kumimina kidogo unakuwa mwepesi. Kwa hiyo sasa nautoa, nachanganya na ule wa mwanzo huu. Alafu nakoroga ili hamira ichanganyikane upate kuumuka kwa pamoja. Ndio hivyo. Baada ya hapo na cover, nafunika yani, na uache uumuke. Nadhani inachoma, mtakuja kuona nikiwa nachoma. Jamani vipenzi vyangu, nahisi nafikiri mnaona umeumuka tayari. Mnaona huu uji wake kidogo unakuwa mwepesi. Sasa hapa ninaonja sukari. Kama sukari yangu iko vizuri, ninauchoma mkate wangu. Kama utakuwa haujakolea kile kiasi ambacho nataka, nitaongeza. Ngoja nionje tuone. Haya jamani, mnaona nimeshatia sukari yangu tayari ya saizi. Hapa nimeshaweka chuma changu jikoni, mmeona mafuta ambayo nimeweka. Kwa hiyo unasubiria mafuta yanapata moto mpaka ukiweka chuma kinalia sha. Chuma changu kimeshapata moto, ngoja sasa niweke. Nafikiri mnaona. Kwa hiyo ni hivyo, alafu unafunika, tunapunguzia moto. Moto ni mdogo mdogo mpaka unakauka. Mkate wangu ukishakauka sasa, huko nimefungulia oven. Unahakikisha umefungulia oven moto wa juu na unapandisha hii stendi mpaka juu kabisa. Kwa hiyo ukikauka pale kwenye gesi unakuja kuweka hapa kwenye oven ili kusudi juu pale upate rangi, kwa sababu pale unakuwa ushaiva. Kwa hiyo unakuja kuweka hapa juu kusudi upate rangi, mtaona. Haya jamani, nafikiri mnaona mkate wangu umekauka vizuri kabisa, unaona?
Kwa hapo unakuwa ushaiva. Kwa juu pale kuweka kwenye oven ni kwa ajili tu upate rangi kwa juu, kwa sababu chini ushapata rangi tayari. Kwa hiyo nauweka kwenye oven sasa. Haya jamani, vipenzi vyangu, unaona mkate wangu umepata rangi, uko tayari sana uwepua. Ndio hivi jamani. Sasa hapa tunaufunika mpaka upoe kabisa, ndio tunaukatakata. Kwa hiyo hapa uko tayari kabisa. Naona mkate wako ukiukata unatakiwa uwe hivi na matundu mpaka ndani jamani, mkate ndo huu. Ili mnauona vizuri. Mnauona mkate unatakiwa kuwa hivi na matundu. Ngoja tukatekate wote. Jamani, mnaona mkate wangu ndio huu, nishaukatakata, unaona una matundu mpaka ndani, ndivyo ambavyo unatakiwa kuwa. Kwa hapa tayari kwa kuliwa jamani. Nafikiri mnaona vizuri. Kwa hili ndio pishi la mkate wa kumimina. Nawashukuru sana kwa kuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Una swali lolote niulize hapo chini, lakini pia naomba unisaidie kushare kwa wengine ili na wenyewe waje kujifunza. Asanteni sana, kwaherini.